Na haya yote tunaomba Mwenyezi Mungu amlipe sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mbele yako ni viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA ngazi ya wilaya. Yuko Mheshimiwa Shehe wa wilaya na katibu wa wilaya, lakini na viongozi wengine waandamizi wa BAKWATA. Kama ulivyonielekeza niandae hafla hii kwa ajili ya kuja kujumuika na watoto hawa, na bila kupoteza muda sasa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu wewe ndo mwenye tukio hili, nikukaribishe uwasalimie, lakini useme kidogo, kwa kuwa tunaenda kujiandaa kwa ajili ya daku sasa, tupate wasa wa kwenda kupumzika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana.
Jamani, sisi ofisi yetu na mimi tumekuwa na utaratibu huu wa kukutana kwenye kipindi kama hiki kwa ajili ya kuunga mkono na kusafiri pamoja kwenye kipindi hiki cha kufunga na kumuomba Mwenyezi Mungu. Sisi kama watumishi wa umma tuna baraka sana za Mwenyezi Mungu kwenye shughuli zetu za kila siku. Na kila siku inapopita ni lazima tuseme Mungu asante, kwa sababu unayoenda kukumbana nayo barabarani huyaelewi. Lakini mengi yanahitaji kauli yako, kalamu yako na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuna ubia mzuri, na mimi siku zote nasema nafurahi sana malezi ninayoyapata kutoka kwa BAKWATA, chombo cha kisheria kabisa ambacho sisi tunafanya nacho kazi vizuri. Ili nipendeza leo niliwaza tu nikasema bwana, wiki hii sikuwepo actually. Unajua katikati ya mfungo hapa nilichukua likizo cause nimerudi juzi. Sasa nikasema mfungo wenyewe unaelekea mwisho, ngoja basi angalau kabla hatujamaliza niwatembelee wanangu pale tukae basi na wao nisafiri nao kwenye huu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nawashukuru sana Sheikh kwa kukubali mwaliko. Nikasema basi siwezi kwenda mwenyewe, tualike viongozi watusindikize. Najua unakaa nje ya mji, asante sana bwana kwa kutenga muda wako na kuja mpaka hapa. Na wewe ni kiongozi, unaweza kukuta na mialiko mingi kipindi kama hiki, lakini kutenga muda kuja kwetu sisi, Waingereza wanasema hatuchukulii for granted. Tunaamini hiyo ni heshima umetupa. Asante sana ndugu yangu, asante sana kwa heshima uliotupa ya kutenga muda na kuja hapa. Katibu wa BAKWATA wilaya ndugu yangu, asante, na viongozi wote wa dini mliotenga muda na kutusindikiza kwa ajili ya kuja kuwa na hili tukio kwa watoto. Brother, mimi niliona leo nije tu hapa kwako, samahani naona naweza kuwa nimekuvamia. Niliamua nitume msaidizi wangu, nafikiri alikuja jana, kwa ajili ya kusema kama nafasi ipo basi na sisi tuje tushiriki na nyinyi. Tumejisikia sisi kwamba mwezi huu wa Ramadhani basi na sisi tuje tushiriki na nyinyi, ili watoto wetu ambao wako kwenye mfungo, ambao wanalelewa kwenye misingi ya dini, basi tuje tuwatie nguvu kwamba jamani, hamko peke yenu, na sisi tunatamani muendelee na waendelee kukua hivyo hivyo, kwa sababu tunaamini wakikua kwenye malezi ya kujua dini, tunaamini watakuwa kina baba wazuri, watakuwa kina mama wazuri, kwa sababu toka mwanzo wamelelewa, wamejua mwezi wa Ramadhani kuna kufunga, kuna kusali, kuna kufanya hivi. Basi na sisi tumekuja kuwatia moyo hapo hapo. Jamani, msiache mnachofanya ni kizuri, endeleeni kuishi maisha hayo hayo, na mwakani tena muendelee na mambo mengine, ili waelewe wanachofanya ni sawa, na sisi tunawaunga mkono.
Assalamu alaikum. Kama alivyosema DC, na mimi vile vile nafarijika sana leo kuwepo hapa na timu yetu ili kuweza kushare pamoja na hawa vijana. Kwa kweli naamini kabisa sisi tumefurahi, lakini wenye furaha zaidi ni hawa watoto. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie basi mwakani, mwaka unaofuata, basi wasio wanasahauliwa hawa. Yaani kufuturu hapa naona ni bora zaidi kuliko hata kule tunakokwenda kukutana watu wazima peke yetu. Asante sana mkuu. Naomba tu nimkaribishe Sheikh wetu wa wilaya, Sheikh Suleiman Eid.
Barakatuh. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kipenzi cha watu, ambaye nilikuwa mimi na nilivyopewa taarifa nilikuwa naangalia kwamba iftari ya leo inaelekea mahala ambapo wanalelewa watoto yatima. Sasa ukiangalia katika mafundisho ya Mungu unaona wazi wazi kwamba kweli anatembea mkuu wetu wa wilaya na baraka ya Mungu katika sehemu ambazo naweza nikasema amefaulu kwa jambo lake hili la kuwakirimu watoto. Yani hizo sehemu zote hizo, hii sehemu ya leo amefaulu, kwa sababu ukisoma katika mafundisho ya Mungu kwenye Qur'ani kule kuna sura inayoitwa Suratu Insan. Hii Suratu Insan ina maelezo, wanaweza kufanya vitu kama hivi Ni wale ambao wanaogopa kwamba ipo siku yenye shari ngumu. Utetezi wao hauwezi ukapatikana tu hivi hivi, lazima kufanya mambo mema kama haya. Kwa Kiarabu maneno yale yanasema yutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wenye kuogopa shari ya siku hiyo watakuwa na desturi ya kuwalisha watu vyakula, lakini hao watu wenyewe wana sifa ya uyatima. Ni katika vitu ambavyo ni vyema kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa tumealikwa na mkuu wetu wa wilaya kuja katika sehemu hii kusindikizana na yeye. Tuelewe kwamba tumeletwa katika sehemu kubwa ambayo yatakiwa kwanza tupate uzindushi, kwa sababu katika vitu ambavyo watu wanatakiwa waangaliwe ni hawa. Hasa ukiangalia kwenye uyatima, kuna wataalamu waliofika kwenye uyatima wakasema yatima sio yule tu aliyekosa baba, lakini yatima hasa ni yule aliyekosa elimu. Sasa leo hapa tuna watu ambao wanaonekana wamekosa baba, lakini wanatengenezewa kupata baba ambaye wataishi naye katika maisha yao kana kwamba baba yao au baba zao wapo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni jambo adhimu sana. Tunashukuru sana kwa sisi mkuu wa wilaya kutualika, lakini pia tunashukuru sana kumshukuru Mungu aliyekupa baraka ukaweza ukaona kwamba leo tuje tukutane na watu kama hawa. Kwa sisi viongozi wa dini tunasema ni mawaidha, kwa sababu mimi pamoja na kuwa ni kiongozi wa wilaya japo ni majuzi majuzi, mimi sijafika hapa. Huoni leo nitakuwa nimepafika, lakini nimenong'ona na mwenzangu nikasema jamani, hii nafasi hii ya mkuu wa wilaya sasa tukirudi na sisi tuanzishe ya kwetu kuja tofauti na mkuu wa wilaya, tumualike mkuu wa wilaya kutembelea mazingira haya.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa kituo hiki ndugu Joshua pamoja na viongozi mbalimbali, mimi ni mwalimu ambaye nafanya huduma kwa ajili ya watoto hawa na ni patron pia. Na napenda tu kusema kwamba mkuu wa wilaya nampongeza kwamba Mungu akubariki pia kwa sababu ameshiriki nasi sana. Nafikiri mara hii sio mara ya kwanza, ni kama mara ya tatu sasa ameshiriki nasi. Kwa kweli, kwa moyo wako wa ukarimu na kwa ajili ya kupenda hawa watoto, mimi nina imani Mwenyezi Mungu atakulipa baraka nyingi sana kwa kufanya tendo hili. Na pia pamoja na watu wote, shekhe wetu wa wilaya nashukuru pia, na hata viongozi mbalimbali wa BAKWATA ambao wameshiriki nasi kwa ajili ya baraka hizi za mfungo huu wa Ramadhani. Basi nasema Mungu awape baraka nyingi. Na karibuni sana kwa wakati mwingine. Asanteni sana.